Waebrania 11 mstari wa 3. Material iliyotumika kuumba vitu vinavyoonekana sio material inayoonekana. Ni material ile, ni material isiyoonekana. Anasema vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa kutumia vitu vinavyoonekana. So ni vitu hata kama havionekani. Kuna vitu vilitumika kuumba vinavyoonekana. Hivyo vitu vilivyotumika ni vitu visivyoonekana. Anasema kwa imani tunajua ulimwengu ulifanywa kwa neno la Bwana. So vitu wanavyoviongelea hapo ni neno la Bwana. So kumbe maneno ya Mungu kwenye kinywa cha mtu wa Mungu ni vitu vya kushikika, ni vitu tangible, ni vitu halisi. Maneno sio hewa inayopotea baada ya kutoka mdomoni. Maandiko yanasema maneno ni vitu, anasema vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana. So maneno ni vitu visivyoonekana, lakini ni vitu. Mungu alikuwa na vitu alivyovitumia kuumba vitu asivyokuwa navyo. Ndio maana anasema sasa, hapo mwanzo palikuwa na neno ambao ndio mtaji wenyewe wa uumbaji wa Mungu, na Mungu akamtumia neno aliye naye kuumba asivyokuwa navyo. Alikuwa na mtaji Mungu wakati anaumba nchi na vyote vijazavyo, alikuwa na mtaji, na huo mtaji ni neno, na huyo neno unaye leo. Kwa unaweza ukawa unaanza biashara na uliambiwa biashara, kitu cha kwanza unachohitaji ni pesa mfukoni. Hauna pesa mfukoni, lakini una mtaji mwingine zaidi ya pesa mfukoni. Unalo neno la Mungu kwenye moyo wako. Tumia mtaji ulionao, japo hauonekani kwa macho, haushikiki kwa macho, utumie huo kuumba vinavyoonekana, utumie huo kuleta mtaji unaoonekana, biashara inayoonekana. I am telling you by the Spirit of God. Rafiki, tumia ulivyo navyo kwa namna ya roho kupata usivyo navyo kwa namna ya mwili. You are never disadvantaged in life kama unalo neno. Usiwahi kusema sina kitu cha kufanya kama unalo neno. Usiwahi kufikiri hauna mahali pa kuanzia kama unalo neno. Usiwahi kufikiri hauna namna ya kupita kama unalo neno. Bwana hakuhitaji chochote pale mwanzo, alihitaji neno tu, na akalitumia neno kupata ambavyo hakuwa navyo. You can use the word to create the life you want. You can use the word to create the realities you want. Ulimwengu wowote ambao unataka utokeze, unaweza kuumba kwa maneno ya kinywa chako. Never say hauna kitu cha kufanya. We are complaining kwenye maisha kana kwamba we are helpless. We are not helpless. You can become anything in life by the word. Ukijifunza kuheshimu mtaji ulionao, mtaji wa neno, ukijifunza kuuheshimu na ukaanza kuweka kwenye utendaji, ukaanza kuutumia, you'll be surprised of what can become of your life. You'll be shocked. Starting from nowhere, but with the word. Starting with no one, but with the word. He didn't have nobody, he had the word. You're complaining and you have the word. Do you know what the word can do?